Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Yuko na darsa kubwa kama mlivyojaa humu msikitini. Wakati anaendelea na darsa yake Mtume ama hutuba yake, ghafla akawaambia faj'a, ghafla akawaambia sayattali'u alaykum rajulun min ahli aljanna, jamani, hivi punde ataingia kwenye mlango huu mtu miongoni mwa watu wa peponi. He, maswahaba wote wakageuka wanaangalia, nani tena huyo? Sisi tumejaa ndani tayari tangu saa nzima, nusu saa nzima, kila siku tuko humu ndani. Huyo mtu anaingia ni nani? Mtu wa peponi, na sio sisi miongoni mwetu. Mara fadakhala rajulun la yu'raf ala alkathir waqad akhadha la akhadha man yani akhadha ni'alayhi hamala ni'alayhi thumma salla rak'atayn wa kharaja. Ghafla unamuona anaingia mtu wa kawaida, mtu hajai kwenye mazungumzo. Yani kama vile hapa niwaambie imani, kuna mtu wa peponi anaingia, mara anaingia chinga wa dunia. Sasa watu mtabaki mnashangaa kwamba jamani, wakati wote ataingia mtu wa peponi. Mtu wa peponi anaingia, watu wote tunageuka, unajua labda anaingia mtu gani? Mara kaingia chinga wa dunia, watu wote wanakaa, Sheikh wala hadha wallahi hadha, yani hii nini sasa hii mambo ya chinga wa dunia tena na mauongo yake yote yale ndio tena anaingia. Akaingia mtu wa kawaida, maswahaba wanashangaa. Akaswali raka mbili pembeni kule, hakusikiza darasa, akatoka zake akaondoka. Watu wakainama pale, wakasikiza darasa wakaondoka. Wakapuuza. Siku ya pili muda kama ule darasa inaendelea, Mtume akasema waqa'a al'ana ba'da qalil sayadkhulu alaykum rajulun min ahli al-janna. Jamani, kaeni tayari kumwangalia mtu wa peponi sana anaanza kuingia. Wakasema si nani leo anaingia? Yule yule wa jana yake yuko vile vile mtu wa kawaida, na wala sio maarufu. Unajua watu wa mji wa Madina ni mji ambao watu wanajuana, lakini yule hajulikani sana. Akaingia akaswali raka zake mbili kaondoka. Siku ya tatu hadithi ikawa ni hiyo hiyo. Mara Mtume anaambia ataingia mtu wa peponi sasa hivi, muda umefika. Wanasema labda leo ni mwingine atakuja mtu hasa. Maana kuna mtu hata ukiambiwa shekhe unajua kama shekhe kweli. Akitokea mtu sasa huyu tena ni kumbe. Hasa alipoingia bwana wakakataa. Mtoto wa Umar bin Khattab Abdullah bado mdogo mdogo, ana miaka 13. Akaona hii mimi hapana. Huyu ana nini mpaka sisi huko hatutaji watu wa peponi, anatajwa huyu bwana. Mimi namfuatilia. Alipotoka yule bwana akajitoa na nje akaanza kufuatilia kinyume nyume. Kidogo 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 akafika paka akapajua anapoingia, kumbe anaingia pale ndio kwake. Akarudi zake. Ulipofika usiku kwenye saa 12 baada ya swala ya Aisha na nini, akaenda akamwambia shekhe, nimekuja nina tatizo mimi na mzazi wangu. Tuna matatizo kidogo. Sasa nimeona kwa salama nipate sehemu ya kujihifadhi wala hata siku tatu, akhalafu baba naona hasira zinaweza kashuka na mimi naweza nikajifikiria vizuri, ili nikirudi kwa baba tuweze kuzungumza vizuri. Akasema hamna shaka shekhe, karibu karibu bwana, tutakaa siku tatu hata wiki ukitaka tutakaa tu. Sasa mimi siku tatu zinatosha tu shekhe. Basi yule bwana Abdullah ibn Umar, hadithi fi sahih, hadithi hii ipo katika Musnad Ahmad ibn Hanbal, ipo katika Musnad Ahmad ibn Hanbal na katika wasahahu Al-Haythami, wamesahisha mashekhe wengi wa hadithi. Akalala pale, anasema wallahi, baada ya swala ya Aisha sikumuona yule bwana akifanya jambo la ajabu, ma raaitu anhu gharib, sikuona jambo la ajabu analofanya yule kijana yule mtu. Sikumuona anasoma Qur'ani, sikumuona sijui kwamba labda anaswali swala za usiku, mimi nikajua labda leo kwa sababu siku ya kwanza labda amechoka, jana alifanya sana, wewe nione siku ya pili yake. Siku ya pili yake hivyo hivyo, ameanza kula, kama mimi naenda kulala Sheikh, unaenda kulala eh? Hasomi Qur'ani sana, wala sijui amswali mtume sana, wala hasimami usiku hivyo. Siku ya tatu hivyo hivyo. Huyu bwana akaona huyu bwana Sheikh, hii pepo sijui mtume anapadia, mtume anagawa pepo za ajabu sana. Hii bwana hana lolote analofanya. Akamwambia Sheikh, bwana mimi naomba niondoke, nimeshakaa siku tatu na nafikiri muda unatosha kwenda kuongea na baba. Akasema basi sawa inshallah. Lakini akasema naomba mimi nikuulize maswali. Mimi sikuja hapa kwa ajili kwamba kulikuwa na matatizo mimi na baba yangu. La, naomba nikuombe radhi, na mimi baba yangu sina matatizo naye. Na kama yalikuwepo tushamaliza. Lakini nimekuja mimi, mtume amesema kadha kadha, akampa hadithi yote. Akasema kweli mtume akasema hivyo? Akasema naam. Mimi nimekuja nione wewe kwa nini umeingia peponi ukiwa bado uko duniani. Yule bwana akamwambia, mimi wallahi sina ninachokifanya zaidi, ma raaita ma indi illa ma qad raaitahu.
Mimi sina chochote ila hayo uliyoyaona. Mimi nakuna swala za fardhi, nakula changu, nalala, naamka, mimi niko hivyo yani. Sasa hivyo hivyo tukasema yeye, basi bana mimi naondoka, lakini mimi nahisi kama kuna jambo lingine. Sema hapana, niko hivyo. Alipokuwa anakwenda yule Umar, Abdullah ibn Umar akamwita. Akamwambia hebu njoo kidogo, labda nikwambie jambo ambalo nimelikumbuka sasa hivi. Jambo gani? Akaambia bwana, mimi ukiacha hivyo ulivyoniona sina cha ziada, ila kitu ambacho mimi na uhakika nacho, maa bil maa, maa bil maa, mia kwa mia na uhakika nacho, la abit wa fi qalbi hiqd wal hasad, mimi ni mwiko, ni haramu, haiwezekani nikaingia kulala kitandani kwangu hali ya kuwa moyo wangu ukiwa na chuki na mtu ama ukiwa na hasadi na mtu kwa neema Mungu aliyomjalia. Mungu amemjalia labda ana mashamba mazuri, ana biashara nzuri, ana gari nzuri, anafaulu kwenye mitihani, ana kazi nzuri, ana mume mzuri, ana mke mzuri, watoto wake wanafaulu, watoto wana adabu, ana afya, ana mimi hivyo vitu mtu silali nikiwa naumia, nasongeka kwa nini fulani nini? Hapana. Maa bil ma, yani hilo sina tatizo, sina kinyongo na mambo ya mtu na mafanikio ya mtu na maendeleo ya mtu na neema mbalimbali zilizojaliwa mtu, mimi sina kinyongo nazo. Hilo ndio naweka nalo, ama mengine ni hivyo ulivyoona. Akasema la shaka, la shaka kwamba hilo ndio ambalo Mtume amesema wewe ni katika watu wa peponi, kwa sababu mimi naongea hapa na watu niliowaacha kule kwa Mtume wote hawako hivyo. Wote wale unaona wana hasad, wana vinyongo. Ni kweli ni maswahaba, ni kweli wapo karibu na Mtume, ni kweli ni wapambe wa Mtume, ni kweli, ni kweli, lakini hili la hasadi wengi tumeshindwa. Kama wewe umeweza kwa kiwango hicho, anta min ahlil janna, min ahli janna, wewe ni katika watu wa peponi. Mabwana, kila mtu akaangalie ni mtu wa peponi kuanzia leo ama si mtu wa peponi kwa kuanzia hapo. Wiki ijayo tutawajua, tutawaona, tutajua mtego, mbinu ya kujikinga na hasadi na kumjua nani ni hasadi, lakini kutakuwa na utangulizi kidogo, akalafu ndio tutafikia kwenye maeneo hayo. Naamini kwa leo nimewasogeza pahala.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.